Mambo vipi? Ah, okay. Kwa hiyo leo tunaangalia kuhusiana na yield farming. Kwa hapa tunaweza tukasema yield farming ni ile hali ya yield ni kama mazao. Umeona? Kwa hapo unaona kama nini food ngano. Kwa hiyo maana ya mazao nini? Kwa mazao maana yake nini? Mazao maanake huwa watu wanatengeneza hizi tunazungumzia kuhusiana na nini na DeFi project. DeFi tunamaanisha decentralized finance, yani ni sehemu kama mabenki ambayo yanaruhusu watu wakope na watu waweze kuikopesha ile benki. Kwa hiyo kinachotokea sasa, yield farming yenyewe inamaanisha benki au hizi DeFi, decentralized finance, inachukua pesa kutoka kwa wananchi. Ikishachukua zile pesa, kinachotokea sasa yenyewe inagawa nini? Inagawa tunaita returns. Sawa, inagawa returns. Ilianzaje? Ilianza kwa sababu ya watu wanahitaji yield, wanahitaji vitu ambavyo wanahitaji, lakini kuna nini? Kuna riski kubwa, kuna hatari kubwa, na hatari hiyo kubwa inatokana na nini? Kwa sababu hizi sehemu nyingi sana huwa watu wanazichezea. Hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo linatokea kwenye hii. Kwa yield farming ni kama nilivyoelewesha kwamba yenyewe maana yake ni kwamba ni kama watu kutaka kupewa riba, unaona eh? Lakini kuna njia zingine watu wana leverage hizo DeFi protocol, maana yake DeFi protocol zipo nyingi, kwa watu wanafanyaje? Wana exchange kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Strategy nzuri ndio ambayo inatumika, na hizi ndio zinafanyika kwa mfano kama kwenye nini, kwenye watu wanapofanya nani, wanafanya hizo nini. Kwa hapa kuna hizo sehemu ambazo watu huwa wanafanyaje, wana au hizo coin ambazo zinatoa hiki kitu. Kwa hiyo kuna hiyo hapo Compound, kuna Uniswap, kuna Curve, hiyo ya pili unaiona ni Curve, alafu hii inayofuata nyeusi ni Synthetix. Alafu tuna nini? Tuna Uniswap ambayo au ya mwisho ni hiyo Balancer. Kwa hizo zote watu huwa wanazitumia. Kwa mfano kama Compound imezingua, mtu anaenda kwenye Curve. Curve imezingua, maana wanazitoa yani kwa sababu ya hiyo mtu anatafuta zile high yield. Yield maana yake ni ile riba ambayo unapewa wewe ukiweka hela yako kule, kama unavyoweka hela benki. Sawa? Na hizo hapo tunaelewana. Yaani kadiri unavyoweza kuweka hela yako benki na huko nako kunafanyika. Kwa jinsi unavyo swap ndio watu wanaita crop rotation. Crop ni sasa tumechukua yield ni kama ngano watu wanavyo. Kwa hiyo ni sawa na benki tunavyofanya. Mtu anaenda kwenye saving account bwana, unapewa nini nini. Kwa maana yake huko ni sawa wanaita APY, annualized percentage yield. Kwamba kama riba unayopewa kwenye benki, riba unayopewa kwenye sehemu kama zile nani hizi nini bondi kwa mfano au wanaita ni fixed deposit, ndo zina yani mfanano wake mkubwa ni huo, hazina tofauti sana ili siweze kupata. Kwa hiyo kama benki umeona APY yake ni ndogo, lakini kwa huku APY zao zinakuwa kubwa sana kwa mwaka. Yaani unaweza kukuta APY hadi 200, 500, 600, lakini they are very risky. Yani they are very risky. Si tushai kuingia kwenye baadhi na ambazo zinakuwa ni nani. Kwa hiyo je, unazijuaje hizi au kitu gani ambacho kinatokea mpaka kadiri watu wanavyozidi kuwa wengi ndo hivi vitu vinafanyaje? Yani wewe ndo unaweza ukapata pesa nyingi. Umeona? Na risk ni kubwa kwenye hizo kila sehemu. Kwa hiyo liquidity mining ndio hiyo kwamba watu wana distribute coin zao. Kwa mfano kama hizi una distribute coin gani? Mfano labda tunachukua ETH au BNB au nini. Kwa hiyo liquidity maana yake unaipeleka kwenye mapool. Mapool ni kama zile sehemu za kuwekea zinazokusanya pesa. Kwa hiyo nyinyi mkiweka zile coin ambazo ni kubwa, mfano BTC labda BNB au Ethereum, kwa kule mnaruhusiwa kutoa coin nyingine mbadala, sio zile zingine mnapewa kama incentive ya kuweka nyinyi coin zenu. Sasa zile zingine nazo zinakuwa zina nini? Zina thamani. Kwa hiyo mkienda kuziuza sokoni ndo mnapata distribution ya coin zenu. Ndio maana unakuta kuna watu wengine kwenye hizi DeFi zingine unakuta wanaweka coin zao labda Ethereum hapo mfano BNB, Alafu wao wanapewa coin ya ile kampuni ambayo imetengeneza hiyo coin. Kwa hiyo kwa mfano kama hao Synthetix wenyewe wakiadd liquidity, ukiweka hela humo, kwa hiyo wanakupa, umeona ETH kwenye Uniswap. Sasa Uniswap tunajua kwenye Ethereum, lakini unapewa hiyo coin inaitwa SNX, umeona? Kwa hiyo maana yake unapewa coin nyingine kulingana na wewe hela yako uliyoweka mule. Kwa hiyo unapewa coin nyingine, sio ile ile. Ndio iko kitu ambacho kinatokea kwenye hizi liquidity pool. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ile hela utakayoweka wewe, kinachotokea inaweza ikawa inapanda thamani na kupungua thamani. Watu wakiwa wengi mtapata faida, lakini mkiwa wachache inakula kwenu. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hapo liquidity mining ya Compound ambayo inaitwa Comp token. Kwa hiyo kama kwenye Compound watu mnaweka vitu nani zingine, asset zingine, lakini mwisho wa siku mnapewa hiyo comp asset ambayo inakuwa kwenye highest APY. Baadaye ndio unaweza kuiuza, unaweza kuja kuibadilisha ili uweze kupata kwenye yako nyingine. Kwa kifupi ni hiko. Hizi zingine ni mbwembwe tu, maanake ukielewa kuhusiana na comp token, ukielewa kuhusiana na Compound kwamba unapewa coin nyingine ambayo sio ile uliyoiweka. Umeona? Kwa ndo inavyofanya kazi. Umeona? Kingine ni leverage. Sasa hizi leverage mara nyingi huwa zinatumika kama kwa wale watu nini. Sasa leverage inakuwa ni shida sana. Maanake watu wanachukua wanakopa, alafu wanaenda kufanyia shughuli zingine, alafu bado wanajirudisha. Kwa hiyo wewe unaweka hela yako kule, ile coin yako inapewa, wanaideposit, wanawapa watu wengine ambao ni maborrowers. Wao wanaenda kufanyia mishe zingine, lakini lazima wafanyaje? Walete ile nani collateral yao, au walete zile hela ambazo kwa muda fulani hivyo unaotakiwa kuletwa. Kwa ndio iko kitu kingine ambacho kinakuwa tofauti. Lakini sasa sometimes nazo zinakuwaga zinaenda sideways. Kwa hiyo kwenye hizi sehemu inabidi uwe makini sana ukiwa unafanyaje, unaweka. Na kingine, njia nyingine ambayo unaitumia mara nyingi inakuwaga, lakini ndio hizo riski zake ni kubwa sana, kwa sababu sisi wengine tulishawahi kuwekeza kwenye nani fulani hivi ambao tunaona kitu ambacho wanaweza kufanya leverage, wanaenda kuzichukua hizo coin na kuweza kuziuza kuzinani sehemu nyingine. At the end of the day watu wakiona zile hela zipo nyingi wanaiba. Hilo ndo tatizo ambalo linakuwepo kwenye hiyo nani. Lakini tutakuja kuona, tuone utofauti wa hizi zinazofanyika ukiachana hata hizo riski ambazo zipo, ndio leverage, over collateralized, kuna smart contract bugs, platform changes, admin keys, systemic risk. Ndio hizo admin keys zinaweza kuwa nani, kuwa compromised, watu wanaweza wakazinini, wakaziiba. DeFi specific risk, kwa mfano hiyo attack on liquidity pools, na mara nyingi wao wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kikubwa wana hizi hapa, wana hizi admin key, ndio hilo tatizo. Kwa attack on liquidity inatokea kwa sababu admin keys zinakuwepo. Kwa hiyo mtu anaweza akazi nani. Kwa kwenye hii strategy inabidi watu wengi mnachotakiwa kufanya, kama ukiwa unataka kuingia huku lazima ufanyaje wewe mwenyewe una nini? Sio lazima uweze kuwekeza kwenye coin moja, unaweza kuwekeza kwenye coin zaidi ya moja ili uweze kujiwekea katika hali nzuri. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho tunakiangalia hapa kwenye. Kwa hiyo yield farming ndio zinakuwa hivyo. Hapa ni ngumu sana kuelewa, lakini ni kikubwa. Kwa mfano kama hapo tunaona kuna mtu wewe unavyopeleka ile coin yako kule, watu wengine wanakuja kukopa, ni kama benki hivi. Umeona? Kwa hiyo wewe una supply liquidity, lakini wewe unapewa hela kulingana na wale waliokopa, wakija kurudisha mikopo yao, na wewe ndio unapata. Ndio maana ya hii kitu. Au unaweza kustake. Kwa hiyo ukistake una provide liquidity, maana yake kwa mfano kama zile same PancakeSwap, kinachofanyika watu wakiwa na exchange hizo nani zako ndo ambazo zinafanyaje, zinafanikiwa kufanikia vizuri. Kwa hiyo sana sana kinachotokea kwenye liquidity ndio hiyo, watu wanakopa na watu wengine wana nini. Kwa hiyo wewe kama ukiingia mlondo, lakini sasa kikubwa tusiangalie hivi sana, hebu tuingie moja kwa moja kwenye nani yetu afu tuone tunafanyaje. Hiyo nilikuwa nakupa tu introduction hapo, uangalie jinsi hivyo vitu vinavyofanyika. Lakini tunaweza kuichukua labda DeFi project moja ambayo ni PancakeSwap, tulishai kuiona.
Tunaicheki hapa jinsi gani inaweza kufanya kazi na sisi tunawezaje kupata nani kutokea huko kwenye PancakeSwap. Uone jinsi gani inavyofanya kazi. Maana yake hizi liquidity pool na yield farming na nini. Sasa yani ni wewe mwenyewe, kwa sababu sometimes watu wengine zinakuwaga na riski kubwa sana, na riski yake kubwa ni kwa sababu zile zikishuka thamani na ile hela yako uliiweka mule inashuka kweli kweli. Kwa mfano kama hata uliweka dola 1000, ile liquidity pool ikakupa wewe labda hela nyingi sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, either uitoe afu isubirie ishuke chini, ununue ikiwa chini. Lakini ukiendelea kuishikilia, maana yake kadiri inavyopungua thamani na hiyo coin yako itafanyaje? Itapungua thamani, na hiko ndio kitu ambacho kinatokea kwenye zile liquidity pool nyingi. Kwa hiyo hiko ndo kikubwa ambacho kipo kwenye yield farming, kwenye liquidity pool na hizo. Na zingine hatuwezi kuziangalia kwa sababu mara nyingi kwa mfano Aave, Compound zile mara nyingi zinatumia protocol, kwa mfano zinatumia Ethereum sana sana na hizo nani. Sasa sana sana sisi tunatumia PancakeSwap kwa sababu yenyewe imebase sana kwenye Binance BNB ambako fee zake ni ndogo. Kuna nani nyingine inaitwa Raydium au Ray ambayo ipo kwenye Solana, tunaoweza kuitumia na hiyo. Lakini kikubwa ni unaangalia wewe mwenyewe, je, unahitaji kuwekeza huko? Maanake kuna hizo riski zake kubwa ndo hizo kwamba ukimpa mtu zile coin zako kinachotokea, yes, unaweza ukapata gain, lakini chochote kinaweza kutokea, unaweza ukawa hacked, inaweza kutokea kitu chochote. Na kuna coin nyingi, kwa mfano sisi wengine tulikuwa tunawekeza kwenye Lava, ilikuwa wame rug pull wenyewe wale wanani wale ma developer. Kuna nyingine ilikuwa inaitwa Pancake Bunny, mpaka sasa hizi ni hoi, maanake nao wali rug pull, sisi tukaingia kichwa kichwa. At the end of the day kuja kugundua kumbe hii ni michezo ambayo watu wanacheza. Kwa hiyo zile sehemu ambazo ni kwa sababu kikubwa watu wanafuata zile high APY. Sasa zile high APY kinachotokea ndio mnaweza mkapewa, lakini hamjui nyuma behind the scene kinachotokea ni nini. Umeona? Yes, mnapewa. Kwa hiyo yani inakuwa kama ni Ponzi scheme fulani kwenye zile, lakini zile ambazo ni legit, mfano PancakeSwap hazikupi APY kubwa, zinakupa APY ambazo zina wao wenyewe wanaweza kuzifanyaje, wanaweza kuzinani kuzicontrol, hawezi kukupa wewe hizo APY kubwa. Kwa hiyo ndo yani hiyo ndo tofauti kubwa ambayo ipo kwenye hizi nani hizi yield farming protocol. Kwa hiyo unaona. Kwa hapo kwa mfano kama hizi nani, mtu anaweza akatoa hizo stable coin alafu wewe unasubiria return yako. Mfano hata kwenye BNB ipo. Kwa kama utahitaji wewe mwenyewe, unakumbuka ule uniuliza kwenye kuhusiana na N kwenye BNB. Hii unachukua zile coin zako unazifungia kwa muda fulani ambao unapewa. Kwa mfano kama hizi unaona liquidity pool wao, kwa mfano hii hapa ilikuwa ni Compound. Wao wanakupa, unaweka hizo USDT alafu wao wanakupa hiyo Compound kama ndo nani yako. Yaani wanakupa hizo ndo kama zawadi yako, wewe utaenda kuigawanya kwenda kuiuza sehemu nyingine ili uweze kupata. Na hiki kitu kimewakosi sana hata Luna, kwamba wao walikuwa wanatoa APY ya asilimia almost 20, kubwa sana. Kwa hiyo ilivyo collapse ni kala vichwa vya watu. Kwa hiyo yani ni very dangerous, lakini lazima ujue ili mradi uweze kuona kitu gani ambacho kinafanyaje kinatokea. Kwa hiyo kwa mfano kama hizo liquidity pools tushaziingiza sana hizi, lakini you have to be very careful. Kwa hiyo hapo kuna Uniswap, kuna Balancer, kuna Curve ambao utaingiza huko coin zako, alafu baadaye unakuja kuwa na rewarded labda na fees, watu wakiwa wanafanya hivyo vingi. Sasa naona leo internet kidogo imesumbua hapa, lakini nimekuwa na shida hata kuupload baadhi ya vitu. Ingekuwepo tungeona jinsi gani nani inavyofanya kazi, lakini haina shida, ngoja tutamalizia somo letu kwenye simu na nitakuonyesha jinsi gani zinazofanya kazi hizi nani zote. Have a nice day.